Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Fresh Monday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ebana, kuna story ambayo nimekutana nayo kwenye mtandao wa Instagram kwenye moja kati ya accounts ambazo zinaposti vitu vya watu maarufu maarufu, nikasema ngoja ni share na nyinyi. Ni moja ya interview ambayo aliifanya dada ambaye anadai kuzaa na IBRAAH kutoka Konde Music Worldwide, ambapo aliulizwa maswali mengi sana ikiwemo matunzo ya mtoto na vitu vingine kama hivi hapo. Sasa hiki kipande ambacho kimepostiwa hapa, alikuwa anazungumzia masuala mazima ya malezi ya mtoto, ambapo dada huyu anasema kwamba kwa statement ambayo walikuwa wameiandika yeye pamoja na mwanasheria wake, walikuwa wanahitaji shilingi 500,000 tu kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya mtoto. So nimejaribu pia kupita kwenye comments nione pia mawazo ya watu wengine kuhusiana na alichokizungumza dada yetu hapa. Nimeona kwamba wengine wanaona dada amezungumza sawa, lakini pia kuna wengine wanasema hapana, dada hapa amezingua. So kuna wengine pia wanasema kwamba hapana, ametaja kiwango cha kawaida sana na tena ni kama tu amemsaidia huyo msanii. Yani ametaja 500,000 ni fedha ndogo sana ambazo hata kwenye matunzo ya mtoto hazitoshi, kwa maana yani huenda mtoto akawa anahitaji gharama kubwa sana kwenye kumtunza, tofauti na hiyo pesa ambayo dada ameisema. Umeona? Sasa tunafahamu by the way kweli mtoto anakuwaga anapitiaga changamoto nyingi sana akiwa mdogo. Kuna kuumwa, masuala ya mahospitali yale huwa ni kawaida sana mtoto akiwa mdogo, lakini pia masuala ya chakula, mavazi, pampers na vitu vingine vingi, toys za kuwanunulia kwa ajili ya kuchezea nini. Watoto wanakuwaga na changamoto nyingi sana kwenye kuwalea. Umeona eh? Kwa hiyo kuna wengine ambao wanasema dada ametaja kiwango kidogo, lakini pia kuna wengine wanasema sasa hivi bwana, mtu akiangalia tu maisha magumu basi anatafuta fursa, anazana msanii, maisha yanakuwa marahisi kwa sababu msanii akimhudumia mtoto na yeye atamhudumia hivyo hivyo. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba huyu dada naye vipi sasa, IBRAAH kama vipi, si amchukue tu mtoto, ameshaona hapo ndo pa kuokotea. So kila mmoja ana mawazo yake hapa kwenye hizi comment ambazo nimekutana nazo kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza dada yetu hapa. Wewe unayenisikiliza sasa hivi na kutazama hapa, maoni yako ni yapi? Nishushie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy till next time. I.
Tuweke wazi ni kiasi gani ambacho Mama Zain anahitaji kutoka kwa Baba Zain per month kwa ajili ya child support. Mtoto mweupe huyu bana, sabuni za gharama shingapi kwa mwezi ambao unahitaji child support?
Tulishaandika statement wanayo na yenyewe walitumiwa. Tuliandika 500,000 tulivyo calculate na mwanasheria wangu, maana 500,000 ya tulivyokuwa tumecalculate, maana hapo ni kodi, mtoto akiumwa, chakula, kila kitu per month.
700,000 kwa mwezi, 5 kwa mwezi. Oh yeah. Kodi ya nini?
Sehemu ninayoishi mimi nalipia, naishi na mtoto wake, si ndio?
Yeah.
Ya mavazi, kuna kuumwa, kuna nini, vitu ni vingi. Kwa hiyo tukabagain, kwa sababu tunasaidiana.
Mbona kama ndogo, ndogo sana. Oh yeah, no matop.
Yeah, so kama yeah, sababu yule ni kijana mwenzangu, so kama ana hela naye anatafuta. Kwa hiyo kama ni kitu tumecalculate ni 1 million, which means mimi 500,000 na yeye 500,000, yeah.